Karibu katika chaneli hii ambayo utaweza kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na somo ambalo linasema kwamba mjamzito anatakiwa kufanya ultrasound mara ngapi katika kipindi chote cha ujauzito. Watu wengi wakiwemo kina mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba wanatakiwa kufanya ultrasound mara ngapi na lini waweze kufanya hizo ultrasound zao. Sasa kabla sijaendelea na somo, kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Lakini pia kama ni mara ya pili, mara ya tatu, unaweza kushare na wenzako ili uendelee kujifunza kuhusiana na masomo haya ya afya ya ujauzito lakini pia na mtoto mchanga. Lakini pia unaweza kunifuatia kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwa mfano Instagram unaandika dr.Mwanyika na unaweza kunipata pale. Lakini pia unaweza kujiunga kwenye group la WhatsApp kwa kulipia shilingi 2000 kila mwezi. Swali la leo ni kwamba unatakiwa kufanya ultrasound mara ngapi katika kipindi chako cha ujauzito na lini uweze kufanya ultrasound hizo? Kwa kawaida tunasema kwamba kulingana na American College of Obstetricians and Gynecologists wanasema kwamba mjamzito ambaye hajawahi kupata shida yoyote katika kipindi chake cha ujauzito au hajawahi kupata kwa mfano zile shida za kutokwa na damu au changamoto zozote zile za ujauzito ambazo zinaleta athari katika ujauzito wake, anaweza kafanya ultrasound angalau mara mbili tu katika kipindi chote cha ujauzito. Ultrasound ya kwanza itafanyika mimba inapokuwa chini ya wiki 14 ambayo tunasema kwamba ni sawasawa na miezi mitatu na wiki mbili. Maanake chini ya wiki 14 mjamzito anaweza kafanya ultrasound. Lakini pia anaweza kafanya ultrasound mara ya pili au kwenye tunasema kwa miezi mitatu ya katikati au tunasema kitaalamu second trimester, ambapo atafanya mimba ikifikisha wiki 18 mpaka wiki 22. Maanake sawasawa na miezi minne na wiki mbili, lakini pia mpaka miezi mitano na wiki mbili. Sasa tunasema kwamba kwa nini ufanye ultrasound katika miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito au chini ya wiki 14 ambayo sasa na miezi mitatu na wiki mbili. Kwanza kabisa unapofanya ultrasound kwa mara ya kwanza kwenye miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito, kwanza inakusaidia kuweza kujua tarehe ya matarajio lakini na umri wako wa mimba kwa wale mimba ambazo kwa wale ambao hedhi zao hazikuwa na mpangilio maalum au zinabadilika badilika. Lakini pia kufanya ultrasound mwanzoni kabisa kwanza inakukonfirmia wewe kwamba kuhakikisha kwamba wewe ni mjamzito. Lakini pia inaweza kaonyesha kwamba ujauzito wako, je, ni ujauzito ambao upo kwenye mji wa uzazi au uko nje ya mji wa uzazi. Tunazungumzia kwamba ectopic pregnancy, mimba ambayo inaweza kuwa imetunga kwenye mirija. Kwa mfano ukifanya ultrasound mimba inapofikisha wiki 6 mpaka wiki 9 au sasa na mwezi mmoja na wiki mbili mpaka miezi miwili na wiki moja, inakusaidia kuweza kuona mapigo ya moyo ya mtoto pale utakapofanya ultrasound hiyo. Lakini pia jambo lingine la kufanya, kwa nini unafanya ultrasound kwenye miezi mitatu ya mwanzo, inakusaidia kuweza kujua kwamba una mtoto mmoja au una mimba za mapacha, na kama ni mapacha wawili au watatu. Kwa ni vizuri sana kuweza kufanya ultrasound mimba inapokuwa chini ya miezi mitatu, hususan kwa wale ambao hedhi zao zilikuwa zinabadilika badilika kabla ya kupata ujauzito. Kwa hiyo unapofanya ultrasound mapema itakusaidia wewe kuweza kujua umri wa ujauzito wako, lakini pia na tarehe ya matarajio. Tunasema kwamba ni muhimu kufanya katika miezi mitatu ya mwanzo kwa sababu utofauti wa ile ultrasound na ile tarehe ya matarajio au umri wa mimba kwa kufuatana na hedhi unakuwa hauna tofauti kubwa sana, ni kama siku 4 mpaka 5. Lakini pia kwa nini tunasema kwamba mtu afanye ultrasound mimba inapofikisha wiki 18 mpaka wiki 22? Itakusaidia kuweza kujua anatomy ya mtoto. Naposema anatomy maana yake viungo vya mtoto, au kama mtoto ana ulemavu wote, au kama kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakiko sawa kwa mtoto. Mara nyingi mimba inapofikisha wiki 18 mpaka 20 na 22, mtoto anakuwa viungo vyake vyote vimeshaumbika. Kwa hiyo kama kutakuwa na hitilafu ni rahisi kuweza kujua katika kipindi hicho cha ujauzito na kufanya kuchukua hatua za kuweza kutatua shida hiyo. Lakini pia unapofanya ultrasound ya pili katika wiki 18 mpaka wiki 22 na kusaidia wewe kuweza kujua kondo la nyuma liko wapi, liko nyuma kwenye mji wa uzazi au liko sehemu ya mbele ya mji wa uzazi. Lakini pia jambo lingine inaweza kukusaidia kuweza kujua maji ambayo yanamzunguka mtoto ya kutosha au yamepungua au hayako sawa. Lakini pia inaweza kukusaidia kuweza kujua jinsia ya mtoto. Mara nyingi mimba inapofikisha wiki 20 mpaka wiki 22 na kuendelea, unaweza kujua jinsia ya mtoto kama ni wa kiume au ni wa kike, na hii inategemea na mtu anayefanya ultrasound na ukaaji wa mtoto. Lakini pia kwa wale ambao sasa wanakuwa na changamoto mbalimbali katika kipindi chao cha ujauzito, kwa mfano labda anatokwa damu au ukuaji wa mtoto hauko sawa au na magonjwa kama ya pressure, ni muhimu kuweza kufanya ultrasound zaidi ya mara mbili, kwa sababu itakusaidia kuweza kujua ukuaji wa mtoto, maendeleo yake, lakini pia kama kuna hitilafu ambayo inajitokeza. Kwa wale ambao wana shida za ujauzito, kwa mfano kutoka damu, wanapata complication mbalimbali, wanaweza kufanya ultrasound zaidi ya mara mbili. Lakini kwa yule ambaye hana shida yoyote, anaweza kufanya ultrasound mara mbili. Na lini kuweza kuanza? Mara nyingi tunapendekeza ultrasound ya kwanza ile ya miezi mitatu ifanyike wiki ya 7, wiki ya 6 au wiki ya 9. Ni vizuri kuweza kufanya kwa sababu itakukonfirmia kuonyesha kwamba mtoto yuko hai, Lakini pia mapigo ya moyo yataonekana, na pia itakuonyesha kwamba ujauzito wako, je, uko nje ya mji wa uzazi au upo kwenye mji wa uzazi. Lakini pia ni muhimu kuweza kufanya katika second trimester, hususan mimba inapofikisha wiki 18 mpaka wiki 22, itakusaidia kuweza kujua kama kutakuwa na ulemavu wa mtoto au kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo unaweza kufanya ultrasound mara mbili kama mimba yako iko vizuri. Lakini kama mimba ina shida unaweza kufanya ultrasound zaidi ya mara mbili. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote ule ambao unahitaji kuweza kujibu swali lako.